Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Rabbil alamina imepelekea mpaka Vunja Bei anakwenda kuzindua duka, hadi leo hajanipigia simu Vunja Bei. Hey, nakosa kazi ya Vunja Bei. Na aliniambia Vunja Bei mwanzo, aliniambia bwana nakupa kazi ya Morogoro kuja kuzindua duka nakupa milioni 5. Hadi sasa hivi sijaona, nikimpigia simu zangu Vunja Bei hapokei, kani post pale kanipiga bonge moja la biti. Nimwambie tajiri Vunja Bei, nipige biti, nifanye lolote utakalofanya. Morogoro nakuja na hela utanipa. Yaani Morogoro nakwenda, nishaona tarehe imetangazwa tarehe 12. Si mmeona wote? Kasema tarehe 12. Nikwambie, weka mapolisi, eka Field Force, Morogoro nakuja, na ule Morogoro ni mji wangu. Na siwezi kuacha. Mimi familia yangu baada ya kutoka Kigoma kwa Zura mimba ilienda Morogoro. Morogoro mji wangu, nakuja. Aniue. Anifanye nini chochote kwa sababu yeye ni tajiri na kaje mbali na tajiri. Hivi imagine mtu kama Vunja Bei mimi. Nakosa vipi kukaa naye karibu?
Hamna.
Vunja Bei alivyokuwa anauelewa akili ya biashara, nafikiri mimi sitaki kuwekeza kwenye biashara. Kwa hiyo lazima safari ya Morogoro niwepo. Atake, asitake, anialike, asinialike, SGR iko pale.
Kuna kweli kwenye kusema kwamba walikuwa wanaogopana ndio maana waliamua kila mmoja ikatae kwa upande wake. Ni kweli kwamba ulichokuwa unakizungumza inawezekana kwenye
Unajua, ngoja nikwambie, yuko mwana uchumi mmoja, unajua definition ya commerce? Nani anajua mnaikumbuka definition ya commerce? Mimi nilimeza commerce. This is the exchange and the distribution of good and services from producer to consumer in order to satisfy.
Distribution consumers. Yeah.
Umeshapata? Nimekupa definition. Ukiichambua definition, ukishasema tu this is the exchange and distribution of good and services, tayari hao wanaingia kwenye hiyo definition. Huyu ana product, huyu ana service, huduma. Huyu si ana service, huyu ana product. Kwa hawa wana transform. Umeshapata? Kwa hiyo nishajua hawa wana win biashara. Huyu hataki kukosa biashara ya huyu na huyu hataki kukosa biashara ya huyu. Nikaelewa. Nimetumia IQ ndogo sana. Wakati niko form 1 definition ilifanya kazi hapa. Je, wewe uko tayari wewe una product, mimi nina service. Uko tayari usinipe product na mimi nisikupe service yako?
Tutaharibu biashara.
Lazima u maintain status. Yes. They did right. In term of business, they did right. I'm so proud of Vunja Bei. He's supposed to do that.
Elimu
Na nimemwelewa. Kwa intellectual utaelewa. Nimetumia definition ya commerce ambayo unasoma form 1 term ya kwanza. Commerce, this is the exchange and the distribution of good and services from producer to consumer in order to satisfy.
And services Producer to consumers. Kiingereza imerudi shule.
Wanasema Mwijaku angekuwa na gari riziki basi kina Diamond asingepata kabisa.
Na siwezi kupata mamlaka ya kugawa riziki kwa sababu riziki inagawa na Mungu. Hata kama ningekuwa nagawa riziki nisingeweza kumnyima Diamond riziki
kabisa.
Alizungumza kwenye jukwaa hili.
Nani?
Diamond mwenyewe wangu.
Alisemaje?
Alisema Mwijaku angekuwa na riziki basi kina Diamond asingepata kabisa.
Alisema hivyo?
Alisema.
Ilikuwa kwenye show hiyo.
Akasema?
Msikilize.
Akasemaje?
Kama ingekuwa wewe ndio mgawa riziki, yeye asingepata chochote kabisa. Wala kujulikana asingejulikana.
Na mimi nikwambie ndugu yangu Mwambino, kama ulisimama kwenye jukwaa la Ruangwa ukasema hivyo, fanaudhu billahi min dhali ya rabbil alamin, fanaudhu billahi min dhali, mstakfiru Mwenyezi Mungu. Sina roho hiyo, nasikitika, navua hata na miwani, siposema na pretend. Sina roho hiyo. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, nimelelewa kwenye maadili. Wallahi wa billahi, hata nikifa leo, hata nikifa leo, hata nikifa leo, kama Mungu angenipa riziki ya kusema hii sehemu anatakiwa Nasibu Abdul apate riziki, nitampa kabla sijaingia ardhini. Inni akhafu Allah, mimi ninamwogopa Mwenyezi Mungu. Nachofanya hichi nakifanya kwa ajili ya kukumbushana wajibu wetu, kukumbushana wajibu wetu. Tuna watoto, tuna vijana wadogo Gen Z, they grown up. Wasije wakaona daddy, kumbe ukifanya mziki you'll be a billionaire one day. Why it's not true? I'm helping the society, I'm helping them. Ninachokifanya ni kukumbusha wajibu wako, play your part, I'll play mine. Tusimame kwenye njia, usiwadanganye watu, lakini leo ikija riziki anapata. Nampa. Nampa. Na ili kuthibitisha hili, na kwenda kumpa dili la sabuni.
Oh, Diamond.
Diamond, na kwenda kumpa dili la sabuni.
Very soon.
Naomba ninyooshe hivi.
Na mkurugenzi nitampigia, nitamuomba ampe, sio ampe ubalozi kama sisi, hapana, ampe share. Nitampa ampe share ya sabuni kumuonyesha kuwa mimi sina roho hiyo. Mimi
Katika kulikazia hilo Mwijaku pia, wakati uko Marekani pia kuna taarifa ambazo pia zimekuja, kuna baadhi ya page za udaku na Twitter kule watu walikuwa wanasema Mwijaku inawezekana pia serikali labda imemtuma kule kwenda kumfanyia vitu ambavyo sivyo. Msanii Roma, wewe umekuwa ukizungumza ukweli pia.
Roma.
Hebu kwenye hili kuna Tanzania ambao pia labda waliamini hizo kauli. Hebu zungumza na Tanzania pia kusema Mwijaku bana sio mtu wa namna hiyo, ama zina ukweli gani hizo taarifa pia?
Na sio hiyo tu, nimeona wengine wanasema mimi ni tisi, mimi ni system. Watu wanatoka wanasema Mwijaku ni system. My brother, niwaambieni kitu kimoja. Niwaambieni kitu kimoja. Heshimu mamlaka. Tuheshimu mamlaka. Mungu Mwenyezi Mungu anasema watu watatu hadi watano wakiomba dua zao zinapokelewa. Wa kwanza kiongozi wako wa dini, wa pili kiongozi wako yoyote aliyopewa mamlaka sehemu unayoishi. Kiongozi yoyote aliyopewa mamlaka sehemu anayoishi akiomba dua yake ni makbul. Sio, naelewa? Qur'ani imetambua uongozi alioko madarakani, ukiomba dua ni dua zao makbul, zinakufikia Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Sasa mimi ni nani nisiheshimu? Mimi ninachofanya naheshimu mamlaka, naheshimu taratibu zilizowekwa. Lakini ukiacha hapo, Mungu ametubariki kiongozi. Hakuna binadamu asiyekuwa na mapungufu duniani hapa. Hakuna. Nitafutie binadamu ambaye hana mapungufu. Kila binadamu ana mapungufu yake. Lakini wewe unapomsema mwenzio mapungufu yake, wewe umejikagua? Kwa hiyo mtu ukimsupport rais kwa kile anachokifanya, tunamtia moyo rais. Kumbuka rais mwanamke. Mwanamke sio jinsia ya kiume, jinsia ya mwanamke ni mwanamke. Mwanamke ambao tunaamini katika mindset vichwa vyetu kuwa mwanamke hawezi kufanya kitu. Uongo kweli? Hiyo ndio fikra tulikuwa nazo. Mimi nakuwa kutoka Kigoma naamini kuwa mimi, utasikia mama anakuambia mshike mkono dada yako. Mvushe mkono hata kama ni mkubwa, mvushe mkono dada yako. Utaambiwa ukiona dada yako anashambuliwa, yule mtu anampiga dada yako mpige. Umeona kauli tulikuwa nazo? Kwa tulijengewa mindset kuwa mwanamke ni mtu dhaifu. Kwa tulipopata kiongozi mwanamke lazima tuonyeshe sisi imani yetu kwake. Kwa hiyo mimi kuonyesha imani yangu kwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, watu wajitokeza. Kigogo kasimama kaposti, Mwijaku ni system. Mimi nimeonana na Roma Marekani. Roma akaa anacheka, angalia tu atasema nataka Roma, mimi nikuwekee sumu wewe. Inni akhafu Allah. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, siko tayari kuingia kwenye dhambi ya kuua. Mikono yangu ikajaa damu, sipo tayari kwenye dhambi hiyo. Hakuna binadamu anayeko tayari kuua. Unapozungumza swala la kuua ni jambo kubwa. Roma nimekaa naye, tumekunywa vinywaji, naye akawa anaona, akawa anacheka, ambia Watanzania wamefikia mbali. He is my brother. Yuko kule na don't think kwa Roma you have a good life. Yuko anapambana. Mimi nimeongea naye as a human being. Akamwambia my brother, it's not easy. Sio rahisi, nimekuja kubadilisha upepo, napambana. Kwa katika kupambana yake mimi nimembariki na nilichomwambia Roma, come back home. Ukiona mambo magumu come back home. Tuna rais ambaye anatambua vijana tunapambana, anatambua kuwa kuanguka, kuteleza si kuanguka. Anatambua come back home. Huna dhambi ulioifanya wewe ukakimbia nchi yako. Huna baya ulilofanya sio la kusamehewa. Kama Mungu anasamehe, unafikiri rais, hata kama tumempa maneno, tumemwimbia maneno, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwingi wa kusamehe. Nimemwambia tupo wawili. Nilimshuka maana tulikuwa kwenye casino, tukaenda club, nikamshusha chini. Kuna picha moja tumepiga tuko watatu, nitaiposti. Nikamwambia Roma, come back home. Mama hana kinyongo wala hajawahi kuwa na kinyongo wala hajui chochote kihusu wewe, anajua tu wewe ni Mtanzania huko unatafuta.
Face to face.
Face to face nikamwambia ukiona mambo magumu, welcome back. Rudi home, na ninakuhakikishia lillahi rasuli, kwa moyo wa serikali yetu, kwa moyo wa rais wetu, tena unaweza ukaja na ukatafutiwa riziki ukapata. Hata sisi tunapata riziki. Mama ametengeneza mazingira tunapata riziki, tunatangaza makampuni. Mama angeanza kubana makampuni, msiwalipe hao, tungepata riziki. Lakini mama amekunjua kwenye makampuni. Nikamwambia Roma, achana na maneno ya watu, siasa ni watu watakutumia kisiasa kusema Mwijaku mbaya, fulani mbaya, utatuona wote wabaya, utazikwa na nani? Leo familia yako ipo ikipata changamoto, sisi ndio wa kwanza kwenda. Kwa hiyo nikaongea nikamwambia mimi si usalama wala siwezi kukuzuru. Akaniambia nimekuelewa my brother. Cheers. Tukagonga cheers pale. Tukaenjoy, tuka have fun. Tulienjoy sana. Mpaka naondoka Roma ananipa hii zawadi yangu, mpelekee mke wangu, ila sitaki ukipeleka ukarekodi. Nikamwambia nafanya unachotaka kwa sababu ni mke wako. Ni mke wako. Hii pesa ifike kwa mke wangu na hii zawadi ifike kwa mke wangu. Kanipa $10,000 iende kwa mke wake. Kapambana mtoto wa kiume. Usiku na mchana anafanya kazi kwa sababu ya familia yake. Nikamwambia come back home.
Dola 10,000 ni zaidi ya milioni 35 hiyo. Unawekeza nyumbani kitu kikubwa. Samia amefungua nchi. Nimefika nimezifikisha, wala sijapiga kelele. Nimefanya vile nilivyotaka. Kwa hiyo watu wa mtandaoni niwaambie, kauli mnazosema mimi ni system, mimi sijui natumwa na serikali. Serikali ipi nitume mimi? Hivi mimi nipate nitumwe na serikali ningeendelea kutembelea Toyota? Nawauliza nyie, ningetumwa na serikali ningeendelea kutembelea Toyota?
Pengine DC, natamani pia ulielezee hili la dada wa taifa vile wanavyomuita Mange Kimambi. Nakumbuka uliposti ukasema Mange pia ni moja kati ya watu ambao wamekualika, lakini Mange akaja kukanusha.
Wakamlisha maneno, walimlisha maneno.
Wamemlisha maneno kumbe.
Yale kama walivyomlisha kwa Roma. Kwani Roma hujaona?
Eh?
Niliposema nakwenda kuonana na Roma watu comments zikaja. Roma usikubali. Usimpe nafasi. Yatakukuta. Si watu walisema? Yatakukuta kitu. Roma nikamwambia inni akhafu Allah. Wewe unanijua mimi toka nachipukia na balehe. Sina moyo huo. Wazazi wangu hawakunilea, wamenilea kwenye maadili ya dini. Mimi nilimDM Mange kweli, nikamwambia nakuja. Kuna wale akamwambia njoo ule wali, tena akamwambia uje wali nitakupikia na maharage ya mawese. Ile mimi kutweet tu watu wakamjaza maneno, usikubali, kapewa sumu, kapewa kuangamize. Mimi nimwangamize binadamu mwenzako? Kwanza nikwambie kwa taarifa yenu, mimi si hapa. Mungu kama amepanga wewe usife, hata nikuwekea sumu, wallahi wa billahi haufi.
Oh. Mm.
Yaani mwana mimi uko hapa, kama Mungu hajapanga ufe, mimi hata nikuwekee sumu wewe sasa hivi binti, nikulishe nikuingize puani wapi, hufi.
Mm.
Kama Mungu hajapanga siku yako ya kufa, hufi. Umauti, maradhi yanapangwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunaposwali tunasema, unasema Allahu akbar kabila walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajhatu wajhi alladhi fatara samawati wal ardi hanifal muslimina, ambao wote ni kusema hanifal muslimina wa mahyaya wa mamati, uhai wangu na umauti wangu lillahi rabbil alamin.
Like. Mm. Mm.
Tunaambia upo kwako Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kumuua mtu. Msidanganyike, sio fulani fulani kauliwa. Hakuna binadamu unatafutiwa sababu ya kuondoka duniani, full stop. Ndio maana tunasema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajhatu wajhi alladhi fatara samawati wal ardi hanifa muslimina wama ana minal mushrikina inna salata wa nusuki wa mahayaya wa mamati.
Akbar.
Mshapata? Wa mahayaya, uhai wangu, wa mamati lillahi rabbil alamin, vipo kwako wewe Mwenyezi Mungu.
Mm.
Hakuna binadamu anaweza kakuoa kama Mungu hajapanga, ninakuhakikishia.
Okay.
Hata wewe mimi hapa nichukue sumu ya panya ninywe, kama Mungu hajataka nife, hufi. Utapata tabu duniani, utaumwa, utapata madripu, unasimama, Mungu anakuambia bado sijamalizana na wewe, kaa ufanye duniani vitu.
Okay, mwenye kuelewa ameelewa kwenye hilo. Tumalizie la mwisho. Wakati upo huko pia kulitokea we na Babalevo kukaa na utofauti kidogo hivi. We na Casper sasa hivi umkubali mwenyewe umewatengeneza, wamekuja sasa hivi wanapata riski pia. Ilikuwaje ukafikia situation ya kumblock mtu au kublokiana kuingia itafuta na mtu ambaye umemtengeneza wewe?
Yes, kwenye maisha yapo hivi, yani mimi nakupa fursa.
Yeah.
Nakupa fursa alafu husemi kama nakupa fursa. Nakutengeneza, nakupa mawazo, husemi. Yaani wewe kila ukiingia kwenye mtandao unaniattack, unaongea negative kuhusu mimi. Hujawahi kuzungumza. Siku moja tu ndio unasema bwana Mwijaku bwana anafanya kazi na hivi, lakini kila siku unaongea maneno nimekataa dili, sijui ningapi. Wewe unaweza kukataa dili wewe. Wewe unaweza kukataa dili. Kwa hiyo nikaona maneno yanakuwa mengi kama ili kwa sababu nilivyoenda Marekani nimekutana na watu, nimebadilisha mindset. Nimekutana na watu, lifestyle nimezijua namna gani ya kuishi. Mimi nimeenda hadi kwenye hoteli ambayo P Diddy alokamatwa, hoteli yake nimelala pale New York City, nyuma kabisa na Abiola. Jina la Abiola, zile ice za Abiola zimechukuliwa hapo jina lake. Nimekaa nikatafakari, nimekutana na watu wengi, wafanya biashara, wawekezaji, lakini na wengine ambao ni wabunifu. Nimeongea nao, wameniambia maisha yanavyotakiwa kwenda. Kuna muda maisha yanatakiwa make decision. Kwenye maisha kuna muda unatakiwa make decision. Make decision for your own benefit. Kama mimi wewe napambana, naandika vitu vingi na kuandikia na kusaidia, alafu then huonyeshi shukrani kwangu. Mimi nakushawishi jenga, fanya hivi, nakupa njia, fanya hivi utajenga, fanya. Alafu end of the day unanitengenezea ubaya kwa jamii. What next? Ni bora nikupunguze. Hakuna tajiri aliyefanikiwa duniani. Mwangalie marehemu Reginald Mengi, marehemu Ruge, matajiri wote waliotangulia mbele yake. Hakuna tajiri aliyefanikiwa mgongoni mwake akiwa amebeba wanafiki.
Mm.
Hakuna.
Baba Levo analo hilo.
Hakuna. Matajiri wote waliwapunguza wanafiki.
Mm.
Wapunguze wanafiki for your own benefit. Wabebe watu ambao wanakusupport. Give them opportunity.
Mm.
Kutakuwa nahisi kama ni utani.
Sultan, no, mimi this I did it for good. Yani wewe ndio maana sitaki, nimemblock, sitaki kumuona maisha yake na mimi sitaki ajue maisha yangu.
This is serious kabisa.
Serious. Yani it's over.
Oh.
Na I'm telling you leo from the bottom of my heart.
From the bottom of my heart. Nimeona nimepigiwa simu, kuna sehemu twende tukafanye kazi, nimekataa.
Hautaki combination yako kati ya wewe na Baba Levo.
Nimesema no, sitaki tena. Yaani kama riziki apewe yeye, kama riziki nipewe mimi. That's that. Na ndio maana nimemkuja mtu kama Cassypool na mgroom sasa, namtengeneza Cassypool ambaye yeye kukiwa na kazi namtoa Kenya na kuja hapa tunafanya kazi.
Oh.
That's all.
Kwa maana sasa hivi Mwijaku atakuwa yuko pamoja na Kasi.
Ndafanya na watu ambao they need my help, they need my advice, they need my career.
International.
I'll do them. Hilo ndio kubwa nafanya.